Paza sauti yako kwa Bwana, inua sauti yako kwa Bwana jioni ya leo, inua sauti yako kwa Bwana jioni ya leo. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yeye ambaye hafananishwi.
Rabosatayanda, Rabokosiatayanda, Rabosaya,
Yuko hapa jioni ya leo, yuko hapa jioni ya leo,
Rebekatayanda Rabosaya, Ribosha,
katika jina la Yesu aliye hai. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Rikatayanda Rabasaya, Rabosatayanda,
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Yesu
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, utukufu na heshima na nguvu na uweza na mamlaka ni vya kwako Bwana Mungu wa peke yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Jioni ya leo yuko hapa kuhudumie. Jioni ya leo yuko hapa kusaidie. Msaada wake Bwana uko katikati yetu leo. Neema yake Bwana iko katikati yetu leo, katika jina la Yesu. Yes, haleluya, haleluya. Maana Mungu wetu, maana Mungu wetu. Amen. Mungu awabariki praise team. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwaya. Mungu awabariki sana waimbaji ambao mmemtumikia Bwana jioni ya leo. Haleluya. Hii ni jioni ya pekee ambayo Mungu amekupa uketi mahali ulipoketi, sio kusikiliza maneno mengine yeyote, lakini jioni ya leo umepata nafasi ya kusikia maneno ya uzima. Haleluya. Maneno ambayo ndani yake yana uzima. Yako maneno mengi uliyoyasikia duniani, lakini maneno hayo hayana uzima. Ila leo utasikia maneno yenye uzima ndani yake.
Yes.
Sema amina kama unaelewa. Haleluya.
Amen.
Hatujaja hapa kumtangaza mtu awaye yote, hatujaja hapa kupiga kampeni zozote.
Ndio. Ndio.
Tumekuja hapa kumtangaza yeye aliyeshinda kifo na mauti, Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, amen.
Amen. Amen.
Mungu awabariki watumishi wa Bwana ambao mmekuja. Bwana watendee mema. Muda wetu hauturuhusu sana leo, lakini tutapata nafasi ya kusalimiana vyema. Tupige makofi kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa kama unaelewa. Sema amina kubwa kama unaelewa.
Amen.
Basi jioni ya leo tuna habari njema za ufalme wa mbinguni, na mimi niliye mbele yako ni mchungaji Imani Oscar Katana, ambaye Bwana amenituma pamoja na kundi kubwa kutoka Dar es Salaam, wapo waliotoka Iringa, kama mwili wa Kristo kuja kushirikiana na wapendwa wetu watu wa Manyara katika kuleta shangwe za Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Majukwaa mengi mwaka huu yatajengwa kwa ajili ya kampeni mbalimbali, lakini hili limejengwa kwa ajili ya kampeni za ufalme wa Mungu wa maneno yenye uzima. Sema amen, haleluya.
Amen.
Jioni ya leo tutakuwa na ujumbe wa neno la Mungu ambao na kichwa kinasema misafara miwili. Tutasoma kama ilivyoandikwa katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 7. Sura ile ya 7 Injili ya Luka Mtakatifu. Tutaanza kuangalia jinsi mwanamke mmoja aliyefiwa na mwanawe na Yesu akasababisha shangwe. Msomaji wangu, niletee ujumbe huo.
Kitabu cha Luka sura ya 7 ule mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia imeandika hivi: alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu.
Ndio.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
Anzia mstari wa 11.
Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 11.
Yes. Ndio.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, Na mwanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti amechukuliwa nje, na mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
Ndio.
Akaribia akaligusa jeneza.
Ndio.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka.
Ndio.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema.
Yes. Yes.
Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
Yes. Ndio.
Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Habari hii tuliyoisoma ni tukio la kweli ambalo lilifanyika miaka 2000 iliyopita. Wakati huo Yesu akiwepo duniani, Biblia inasema baadaye kidogo alienda Kapernaumu. Baadaye kidogo, baada ya kukutana na akida mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake alikuwa hawezi, na baada ya kumponya huyo mtu, Biblia inasema akaanza safari. Ujumbe wetu jioni ya leo tunaangalia misafara miwili. Msafara mmoja ni msafara ambao uko na Yesu na wanafunzi wake, wanatembea, wanafuatana naye, wanakwenda njiani. Wakati wanatembea, Biblia inasema ya kwamba kwenye mji mmoja unaitwa Naini, kwenye lango la mji mmoja unaitwa Naini. Kwenye lango hili la mji wa Naini ambao ulikuwa kaskazini mwa Nazareti, mji huu misafara miwili ilikutana. Msafara mmoja unao Yesu, msafara mmoja unayo furaha, msafara mmoja umetoka kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Wanatembea wanasema Hosana ndiye mbarikiwa. Wako wanatembea wanamwona Mungu. Wakati wanatembea, Biblia inasema kwenye lango la mji, wakati wanatoka kwenye lango hilo la mji, wakakutana na msafara mwingine. Msafara huu ulikuwa ni msafara wenye huzuni. Msafara huu ulikuwa ni msafara wenye huzuni, kwa sababu kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mume wake. Hatujaambiwa alikuwa na watoto wangapi, lakini Biblia inasema huyu mwanamke mpaka anaitwa mjane, maana yake mtoto wake, mume wake alikuwa amekufa, akabaki yeye peke yake. Matumaini yake akawa kwa mtoto wake, akawa anasema baba yake amekufa, lakini nina kijana ana mwana mmoja. Na Biblia ikisema mwana, maana yake ni wa kiume. Kwa ana kijana wake mmoja wa kiume, macho yake yako hapo. Na kama unavyojua akina mama, mume akisha kufa upendo unahamia kwa watoto. Baba akisha kufa upendo unabakia kwa watoto. Akimkumbuka mume wake, akiangalia kucha za watoto wake, anakumbuka mume wake, anasema kama baba yao, kila kitu kama baba yao. Kama kuna mwanamke ambaye ni mjane anaweza kukubaliana na mimi, matumaini yote yanahamia kwa mtoto, anakuwa kila kitu, anajua nina mwanangu na anajua mume wangu amekufa, lakini huyu mtoto ataniletea ujukuu, ukoo utaendelea. Wakati anayo matumaini hayo, Biblia inasema na mtoto huyu naye akafa. Kukawa na majonzi, kukawa na machozi mengi, waombolezaji wengi wakaja kulia pamoja na huyu mama. Kama unavyojua kwenye msiba wakosekani wafariji, ambao wengine wanakuja kufariji Lakini wengine wanakuja kuona kwamba tuone sasa, ndio tuone, maana alikuwa anajidai na ako katoto kake, sasa tuone. Wanalia, unajua wanalia, kumbe wanakung'onga. Kwa kulikuwa na waombolezaji wa aina zote wapo kwa yule mama, wakaomboleza, wakalia machozi. Mara saa za kwenda makaburini zikafika, huu msafara ukainuka na maiti yao. Vijana wenye nguvu wamebeba jeneza, wanatoka wanakwenda makaburini, wanakwenda makaburini. Na katikati yao yuko mmoja ambaye amefunga vitambaa, amefunga kanga tumboni, ni mwanamke mjane, ana maombolezo makubwa, analia kwa sababu ya mtoto wake. Na wamama wengine wanamshikilia, anatembea, wanatembea. Ni msafara wenye huzuni, ni msafara wenye machozi, ni msafara wenye machozi mengi. Watu wanalia, watu wanaomboleza, wanakwenda kaburini kumzika mwana wa pekee wa mama yake ambaye baba yake alishakufa. Wanatembea, wanakwenda, wanajua matumaini hayapo tena. Kama wote mnavyojua ya kwamba mtu akisha kufa amekufa. Sema amina, sema amen. Mtu akifa amekufa, kumbukumbu lake limepotea. Wewe ambao unapewa maelekezo na watu waliokufa, wewe ambao unaweka chakula ili babu yako au mume wako aliyekufa aje ale usiku, unabakisha mboga kwa ajili ya watu waliokufa. Nataka nikwambie unafanya ibada za mashetani. Maana kibiblia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 5, walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawana ishara yoyote, wamekwenda. Ukishakufa umekufa. Sema amen. Sema amen. Hakuna mahusiano yoyote ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa. Hakuna mahusiano. Eti baba yangu aliyekufa ananiletea mawazo, ananiletea sijui kitu gani. Hayo mambo amekufa. Kwa hawa watu walijua huyu mtu amekufa na habari yake imeisha. Wakajua kuisha habari yake, ngoja tukazike, tuai mambo mengine. Wakati wanatembea na msafara wenye huzuni, ndipo misafara miwili ikakutana. Na jioni ya leo iko misafara miwili itakutana. Punga mkono wako kama unanielewa. Haleluya. Wakati wanatembea na huzuni, wanatoka kwenye geti lile, kwenye lango la mji wa Naini, hapo ndipo misafara miwili ikakutana. Biblia inasema ya kwamba Yesu akakutana, msafara wa Yesu ukakutana na msafara wa watu wanaokwenda kuzika. Watu wenye huzuni wanaokwenda kuzika wanakutana na msafara ambao uko na Yesu. Haleluya, ambao uko na Yesu. Haleluya. Mahali popote Yesu alipokwenda alitenda mema. Mahali popote Yesu alipokwenda alisababisha furaha. Mahali popote Yesu alipokwenda waliokuwa wagonjwa walipokea uzima. Mahali popote Yesu alipokwenda waliokuwa na njaa aliwahurumia, akawalisha mikate na samaki. Mahali popote Yesu alipokwenda waliokuwa wanatokwa damu miaka 12 kwa kugusa upindo wa vazi lake walikuwa wanapona. Kwa kwenye msafara wa Yesu kulikuwa na shangwe, na jioni ya leo huyu Yesu yuko hapa. Ndio maana tumeita shangwe za Yesu. Punga mkono wako kama unaelewa. Haleluya. Kwa hiyo msafara wenye furaha wenye Yesu katikati yao unakutanishwa na msafara wenye huzuni, wenye machozi. Biblia inasema Yesu cha kwanza alimuona mwenye huzuni, na alipomuona Yesu akamhurumia. Hii ndio habari njema niliyonayo jioni ya leo, kwa sababu Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata jioni ya leo Yesu anakuona na huzuni yako, Yesu anakuona na machozi yako, Yesu anakuona na kila linalokuumiza, Yesu anakuona. Akamuona yule mwanamke katikati ya wengi, katikati ya msafara ule wenye watu wengi wanaomboleza, lakini Biblia inasema Alimuona yule mwanamke mwenye huzuni, alimuona yule mwanamke mwenye machozi, alimuona yule mwanamke, na alipomuona akamhurumia. Ninayo habari njema ya kwamba mpaka mkutano huu unaandaliwa mahali hapa ni kwa sababu Yesu ameona huzuni yako, ni kwa sababu Yesu ameona jambo hilo lililokutesa muda mrefu na kukuondolea furaha. Na jioni ya leo msafara wa mwenye huzuni unakutana na msafara wa wenye furaha, na bila shaka jioni ya leo utarudi nyumbani kwako na shangwe, maana Yesu huyu yuko hapa, ameona huzuni yako na anakuhurumia jioni ya leo. Sema amina, haleluya. Akamtazama yule mwanamke akamhurumia. Jambo moja ambalo ni hakika kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba anayo huruma. Wakati ndugu zako wamekukatia tamaa, wakati wazazi wako wamekukatia tamaa, wanakuita mvuta bangi, wanakuita cha pombe, wakati watu wako wa karibu wamekukatia tamaa, lakini yeye Yesu bado anakupenda, bado anakuhurumia, bado anatuma watu kutoka mbali waje kukwambia habari hizi njema za Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Yesu akamwonea huruma.
Ndio.
Alipomtazama yule mwanamke anavyolia, akamwonea huruma, akamwonea huruma. Ninafurahi ya kwamba tunamtumikia Mungu mwenye huruma. Tofauti ya Yesu na shetani ni kwamba Mungu wetu Yesu Kristo, yeye ni wa huruma. Sema Yesu ni wa huruma.
Yesu ni wa huruma.
Sema tena, Yesu ni wa huruma.
Yesu ni wa huruma.
Yesu ni wa huruma. Hajui kumkatia mtu tamaa. Hajui kumkatia mtu tamaa.
Ndio.
Hata kama uko hoi tabani, hata kama unaumwa uko kitandani, hata kama una ugonjwa ambao hospitalini wanasema hauwezekani, lakini ukija kwa Yesu, Yesu anakutazama na anakuonea huruma.
Yes.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Yesu alipomtazama akamwonea huruma. Alipomwonea huruma, Biblia inasema akafanya jambo moja, akachukua hatua. Unajua kuna watu wana huruma sana, lakini hawana cha kufanya. Yaani mtu ana huruma, anakuhurumia, anakusikitikia maisha ulionayo, ugonjwa ulionao, anahuzunika sana, moyo wake unauma, lakini hana cha kukusaidia kwa sababu ni mtu, uwezo wake ni mfupi. Kwa ana huruma, anakuonea huruma ndio, lakini hana uwezo wa kukusaidia. Tofauti na Kristo Yesu, yeye akikuonea huruma, jambo la pili anafanya, anakuja kukupa msaada. Na ndio maana jioni ya leo uko msaada. Sema amina kama uko tayari kupokea msaada wa Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema alipomwona akamwonea huruma na akakaribia. Alipokaribia Yesu akaligusa jeneza. Sikiliza nikwambie, kwa mujibu wa kitabu cha Mambo ya Walawi, ni marufuku na ni najisi kwa mtakatifu wa Bwana kugusa majeneza au kugusa vitu vya mtu aliyekufa. Ni unajisi kwa mila za Kilawi, kwa mila za Kiyahudi, kugusa kitu kilichokufa au kitu cha mtu aliyekufa ni unajisi. Lakini Yesu Kristo kwa huruma alizokuwa nazo akakaribia, akaenda akaligusa lile jeneza. Alipoligusa lile jeneza, vijana waliokuwa wamebeba wakawa wanashangaa, hawajui ni nini anachotaka kufanya. Wakajua labda anataka asaidie kubeba jeneza, maana wanajua tuliyembeba amekufa. Kwa wakajua huyu mtu anapokuja kugusa jeneza, labda anataka atusaidie kubeba, labda anataka atusaidie kubeba. Wakawa wanampa nafasi ili asaidie kushika vizuri. Wakati wanampa nafasi, Yesu akatamka neno hili akasema, kijana nakwambia inuka, kijana nakwambia inuka. Biblia inasema yeye aliyekuwa amekufa, yeye aliyekuwa anaenda kuzikwa, yeye aliyekuwa anaenda kaburini, Biblia inasema akainuka, akainuka. Leo Iko sauti ya Bwana leo, iko sauti ya Bwana inasema, kijana, nakwambia inuka, nakwambia inuka. Kuna mahali umeonekana umekufa, kuna mahali umeonekana umekufa, una jina la kuwa hai lakini umekufa.
Yes. Ndio.
Jioni ya leo Yesu amekuja, anasema, kijana, nakwambia inuka.
Amen. Amen.
Sema ninainuka.
Ninainuka.
Sijui ni jambo gani limekuua. Mahusiano yako na Mungu yamekatika, hata hujui ufanye nini. Maisha yako yako gizani, yako gizani totolo. Hakuna mtu unayeweza kumfikia. Watu wote wamekukatia tamaa, hata ukiwapigia simu hawapokei, maana hawana matumaini na wewe. Lakini jioni ya leo iko sauti kutoka madhabahuni inasema, mwanamke, nakwambia inuka; kijana, nakwambia inuka; mtumishi wa Mungu, nakwambia inuka, nakwambia inuka.
Amen.
Sauti ile ile yenye mamlaka aliyoisema Yesu, kijana, nakwambia inuka, na yule mtu aliyekufa akainuka. Ndio sauti hii leo inatamkwa hapa madhabahuni, inatamkwa hapa madhabahuni, nakwambia inuka. Mahali popote ambapo ulionekana kwamba umekufa, ulionekana kwamba hauwezi, na watu wakasema hauwezi wewe, jioni ya leo nimetumwa na Bwana nikwambie inuka tena, inuka tena, maana yako matumaini katika mti ujapokatwa utachipuka tena, na machipukizi yake hayatakoma.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu, haleluya.
Amen. Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Yes Lord, yes Lord.
Amen.
Kijana, nakwambia inuka. Mtu wa Magugu, nakwambia inuka, maana maisha yako yamekuwa ya mateso. Umetamani kuacha pombe, umetamani kuacha uasherati, umetamani kuacha hizo dhambi. Kila wakati umepewa hirizi kwamba zitakusaidia, lakini hujapata msaada. Leo iko sauti kutoka shangwe za Yesu, iko sauti jioni ya leo inasema inuka, ondoka kutegemea waganga, ondoka kutegemea hirizi, maana hirizi haitakusaidia.
Yes.
Hirizi ndio inavuta wachawi waje kukuroga.
Ndio.
Hirizi haikusaidii. Kwanza wewe ndio unaitunza hirizi, wewe ndio unaivua hirizi, wewe ndio unaitunza hirizi. Na inapoonekana hirizi, wanajua huyu chama chetu. Vua hirizi leo, acha uchawi leo, acha ulevi leo. Umejaribu mwenyewe umeshindwa, maana ni kana kwamba shetani alikuwa amekuua, lakini jioni ya leo amekaribia Yesu, amekugusa kwa sauti hii inasema, mwanamke inuka, mwanaume inuka, kijana inuka tena. Unaweza ukampendeza Mungu wako, unaweza ukamtumikia Mungu wako, unaweza ukaishi ukiwa kijana bila kuzini, unaweza ukaishi kwa mwanamke bila kuchepuka, unaweza ukawa mwanaume bila kuchepuka. Yesu yuko hapa leo, anataka akupe tabia mpya, tabia mpya, uzima mpya,
Amen.
uzima mpya uko kwa Yesu. Sema amina.
Amen.
Biblia inasema yule kijana akainuka, yule aliyekuwa amekufa akainuka, yule ambaye alikuwa amekatiwa tamaa akainuka. Alivyoinuka akaanza kusema, wakampa chakula akala. Yesu akamrudisha kwa mamaye. Watu wote wakashangaa, wakasema, nabii mkubwa ametokea kwetu, nabii mkubwa ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
Amen. Amen. Amen.
Jioni ya leo Mungu amewaangalia watu wa Magugu, Mungu amewaangalia watu wa Manyara.
Amen.
Ametuma ujumbe huu kwa watu wa Bwana, ametuma ujumbe huu kwa watu wa Bwana ya kwamba inawezekana kupata maisha mapya ndani ya Yesu.
Amen.
Maisha ya kwanza yaliyokuwa yamekufa yakapita na ukawa na maisha mapya. Maana maandiko yako wazi, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Sema amen, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Jesus Father of glory.
Amen.
Hey, ninayohubiri hapa, mimi ni mzaliwa wa kwanza.
Yes.
Nilizaliwa mtoto wa kwanza. Nina bahati, miongoni mwa watu wenye bahati ni sisi wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza, punga mikono yenu juu. Tuwapigie makofi wazaliwa wa kwanza. Kumbe Pastor George haumo. Haleluya.
Unajua sisi wazaliwa wa kwanza bwana tuna raha sana. Ukishazaliwa hata hujaamka, mama anakuja anakuamsha, anakubebelea, anakubeba tu mkononi, anakuangalia sura, maana ni mtoto wa kwanza, ndo kwanza hajawahi kunyonyesha. Ukilala kidogo tu anakuja anakubeba kifungua mimba cha mama yake. Mimi ni miongoni mwa watu wenye bahati hiyo. Nipigie makofi basi kama hauna wivu. Haleluya!
Amen.
Mtoto wa kwanza. Wakati nimezaliwa, baba yangu mimi alikuwa mlevi. Baba yangu mimi alikuwa anakunywa pombe za kila aina. Na mama yangu, nimekuwa tu niko katoto kadogo. Kina mama nao wanajua kulisha sumu watoto. Katoto kadogo, sijui ndo naenda la kwanza, ananisimulia mama mambo yote mabaya ya baba. Muone baba yako, muone baba yako. Nilikuwa napata hasira, nasema mimi nikikua, jinsi baba huyu anavyotesa mama yangu, nitakuja nimkwide. Ngoja tu nikue. Kwa nilikuwa ninatamani ngoja nikue, ngoja nikue, kwa sababu naona namtesa mama. Kwa akaendelea na hiyo tabia, amekufa kabisa kwenye mambo ya Mungu. Moja kati ya story naikumbuka, nasikia kulikuwa na msiba mahali na mchungaji anaenda kuzika. Baba yangu akiwa na vijana wenzake akaanza kumwambia mchungaji alipohubiri, wanataka kwenda kunywa pombe, anawaambia na wenzake wanamwambia, zika haraka bwana, zika haraka, wewe mbona unaongea sana, zika haraka. Wanataka waende kunywa pombe. Ni mtu ambaye kwa mambo ya Mungu amekufa. Maisha nyumbani tabu, pesa yote inaishia kwenye pombe, maisha yake ni tabu. Sisi watoto wake tunakwenda shuleni miguu peku. Unatembea asubuhi umande, baridi kali, unakwenda peku. Kaptula zangu zilikuwa zinakuwa na tochi. Tochi maana yake nini? Inakuwa imetoboka. Ikishatoboka wanasema wenzako unawaashia tochi, wewe ndio unamulika kama tochi za magari. Kwa ninakwenda shuleni kama nina tochi. Kwa nini? Kwa sababu baba yangu kama amekufa kwenye ulevi, kwenye dhambi, kwenye anasa. Siku moja akapita mahali ambapo pana mkutano kama huu. Yesu huyu anayehubiriwa, Yesu huyu ninayemhubiri, simhubiri tu kwa sababu nimesoma kwenye Biblia. Ninamhubiri Yesu huyu kwa sababu aliifufua familia yetu, alimfufua baba yangu. Leo baba huyu ni askofu.
Amen.
Mimi ninayehubiri kutoka kuwa mtu wa bangi namna hiyo na mapombe, leo kwa siku moja aliyopita kwenye mkutano akaokolewa. Yesu akafufua maisha yake. Yesu akabadilisha maisha yake. Leo ninayohubiri ni baba Askofu Katana, ni baba Askofu Katana kutoka kwenye ulevi. Baada ya kuokoka, watu wanasema ni kazi kuacha ulevi, ni kazi kuacha sigara. Baba yangu alivyookoka akasema mimi namtumainia Yesu. Akaacha sigara siku hiyo hiyo moja, akaacha pombe siku hiyo hiyo moja, akaacha kila kitu na akaendelea kumtumikia Mungu tokea mwaka huo mpaka leo. Familia yetu imekuwa familia ya kikuhani, imekuwa familia ya kikuhani, familia iliyokuwa imekufa inatapatapa kwenye dhambi.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akamwambia Katana, inuka kwenye ulevi, na Katana akatoka. Leo tumebadilishwa, leo tumebadilishwa.
Amen. Amen. Amen.
Tukaanza kusoma tuliokuwa tumefeli. Huyu George ni rafiki yangu, tumekutana chuo kikuu. Kwa nini? Kama sio Yesu George, usingeniona chuo kikuu. Baada ya baba yangu kuokoka, akaanza kududuliza na kutusomesha. Tuko 9 na hakuna hata mmoja amefeli, wote wanakwenda. Kwa sababu gani? Yesu aliposema inuka, mzee Katana akainuka. Na wewe ukiinuka leo, maisha yako yatabadilika. Na wewe ukiinuka leo, historia yako itabadilika.
Hallelujah. Hallelujah.
Na wewe ukiinuka leo, ndoa yako itabadilika.
Hallelujah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo kiu ya pombe itakatika, hiyo kiu ya uzinaa itakatika, hiyo kiu ya sigara itakatika. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ukimwamini Yesu atabadilisha maisha yako.
Amen.
Haleluya, Jesus.
Amen.
Kwa hiyo ninapomhubiri huyu Yesu, ninakumbuka kutoka baba ambaye alikuwa anapiga. Nakumbuka wakati anakunywa pombe, Mdogo wangu aliyenifuata tukawa tumezaliwa tu tuko wawili. Akija baba nyumbani tunatamani tukajifiche. Tukajifiche kwa sababu atapiga sufuria, atapiga mateke, tukawa tunatamani kujificha. Lakini baada ya kuokoka amekuwa ni baba mwenye upendo, amekuwa ni baba mzuri, amekuwa ni baba mwenye upendo. Yesu anaweza kubadilisha huyo mume wako ambaye unasema hawezi, anza wewe kimbilia kwa Yesu.
Yes.
Huyo mke wako ambaye unasema hawezi, anza wewe kimbilia kwa Yesu. Kijana, kimbilia kwa Yesu. Yesu anabadilisha, Yesu anakupa uhai mpya. Aliyekuwa anakwenda kuzikwa kwa sauti moja ya Yesu, kijana nakwambia inuka, akainuka aliyekuwa amekufa, akaanza kusema. Wewe umeshindwa hata kusema.
Hallelujah.
Kwenye familia yako huna hata sauti, wako madogo wanazo sauti, lakini wewe hauna hata sauti. Kwa sababu gani? Shetani amekukandamiza, amekutesa. Jioni ya leo Yesu anataka kupe maisha mapya.
Amen.
Yesu anataka kupe maisha mapya.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Unasikiliza huko pembeni mwa uwanja, anza kusogea, kuna zawadi kutoka juu mbinguni. Unasikiliza kutoka nyumbani, anza kusogea, kuna zawadi kutoka mbinguni. Yesu akakaribia, akaligusa jeneza, akamwambia kijana, nakwambia inuka. Msafara uliokuwa na huzuni, msafara uliokuwa na machezo, wote wakaanza kushangilia, wote wakasema hosana, ndiye mbarikiwa. Wakaanza kumshangilia Yesu, wakaanza kusema nabii mkuu ametokea kwetu, nabii mkuu Yesu Kristo ametokea Magugu, anatafuta watu awatengeneze, awabadilishe, anatafuta bodaboda awatengeneze, awabadilishe, anatafuta wafanyabiashara awatengeneze, awabadilishe. Yuko hapa, anataka ainue maisha ya mtu mmoja.
Amen.
Sema amina, haleluya.
Amen.
Sema amina, haleluya.
Amen.
Maisha ya dhambi ni mateso, maisha ya dhambi ni mauti. Dhambi ni mauti, dhambi ni kifo. Ukiacha maisha ya dhambi, maisha yako yatabadilika, utapokea jina jipya.
Amen.
Biblia inasema una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Yesu ukimwamini atakupa jina jipya. Liko jina jipya kwa mtu yeyote ambaye atampokea Yesu, atabadilisha maisha yako. Biblia inasema yote yatapita, atakupa yaliyo mapya. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Iko damu ya Yesu jioni ya leo. Hatujaja hapa kufanya jambo lingine. Tumekuja hapa kumtangaza Yesu anayebadilisha maisha ya watu, kumtangaza Yesu anayewapa historia watu, kumtangaza Yesu anayebadilisha historia za maisha ya watu. Na jioni ya leo historia yako itabadilika, historia ya maisha yako itabadilika, maana Kristo Yesu yuko hapa akusaidie, akubadilishe, akufinyange, akupe maisha mapya katika jina la Yesu. Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ni jioni ya mabadiliko, ni jioni ya kubadilishwa na Bwana.
Mm. Mm.
Yale ambayo umeyashindwa kwa waganga, umeyashindwa kila mahali, madaktari wameshindwa, kwa Yesu anawezekana.
Mm. Mm. Ndio. Hallelujah.
Kwa Yesu anawezekana.
Hallelujah.
Yale ambayo wanadamu wameshindwa, Yesu anaweza. Na ndio maana tumekuja tuungane na watumishi wa Bwana tukutangazie ya kwamba yuko Yesu anayefufua, yuko Yesu anayewapa watu maisha mapya, maisha mapya.
Mm.
Na akikupa maisha mapya unatesa kuanzia duniani mpaka mbinguni. Haleluya, katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakupa maisha mapya Mwokozi.
Mm.
Yuko hapa jioni ya leo. Mimi sijui kwa namna gani umeona maisha yako yako katika hali ya kufa, kwa namna gani umeona maisha yako yako katika tabu, lakini jioni ya leo kuna muujiza wako, uko msaada wako, iko neema ya kipekee jioni ya leo. Naomba usimame mahali ulipo, twende tukalitie jina la Bwana, msaada wa Mungu. Chukua hatua, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, hapo hapo aliposimama Stefano. Tusisogee kabisa karibu, tuweke wahudumu, tusimame mahali ambapo kunakuwa na nafasi ya kukaribisha watu wanaokoka. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Wewe ambaye unasikiliza huko kule pembeni, karibu tuombe pamoja. Wewe ambaye unasikiliza kule mwisho wa uwanja, karibu tuombe pamoja. Yesu yuko hapa, sogea hapa mbele tuweze kuomba pamoja.
Yeah. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Sogea, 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 sogea.
Tuweze pamoja na wewe.
Yes, yes, sogea tuombe pamoja na wewe.
Sogea mbele tuombe pamoja na wewe. Sogea mbele.
Yes.
Iko damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili.
Ndio. Sogea mahali hapa tuombe na wewe kwa ajili yako, uzao wako, ya nyumba yako.
Rakataboyanta. Yes, yes, yes.
Sogea mahali hapa tuweze kuomba pamoja na wewe. Sogea mahali hapa.
Ndio, ndio, ndio. Uko msaada kutoka juu. Uko msaada kutoka juu mbinguni. Uko msaada kutoka juu mbinguni. Chukua hatua. Tunakungoja wewe uliyekuwa umekaa pembeni. Tunakungoja wewe uliyekuwa pembeni. Sogea, usiogope. Nafasi iko hapa. Tuombe pamoja na wewe. Usiwe na wasiwasi. Tutaomba pamoja na wewe na Mungu atakusaidia. Na Yesu aliyesema kijana na kwambia inuka, yuko hapa, atakuinua tena, atakuinua tena.
Yes. Yes.
Maisha yako yaliyokuwa dhambini, Yesu atayafufua tena. Yesu atakuokoa tena, atakubadilisha tena. Msaada wa Bwana uko hapa, msaada wa Bwana uko hapa. Damu ya Yesu inayonena mema iko hapa jioni ya leo, iko hapa jioni ya leo, iko hapa jioni ya leo. Usiogope, uko msaada kutoka juu. Jesus Father of glory, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako mahali ulipo. Rakatabayantabusana ramokoria heri kosaya bomasa.
Yesu inanena
Yes Lord,
Yes. Hallelujah.
iko damu ya Yesu jioni ya leo, iko damu ya Yesu jioni ya leo inanena mema kwa ajili yako.
damu ya Yesu inanena,
Usikae mbali, sogea, chukua hatua hii, chukua hatua, chukua hatua.
ya Yesu inanena mema,
Yes, hapo hapo panatosha, panatosha hapo hapo. Reba satabaya yende reba sakatabaya.
damu ya Yesu inanena mema, damu inanena mema, oh inanena mema, damu inanena,
Yesu, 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 Yesu,
inanena damu inatutakasa, oh inatutakasa, damu inanena mema, damu inanena mema,
Yesu, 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 Yesu,
damu inanena mema katika maisha yako. Mwambie tu Bwana, ipo damu, ipo damu, ipo damu, ipo damu ya Yesu inaweza kusafisha maisha yako.
Asante studio. Fumba macho yako, fumba macho yako, inamisha kichwa chako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Ulipita katika mji wa Naini, leo unapita katika mji wa Magugu. Katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wamesikia sauti yako, mtoto wako umesikia sauti yako. Bwana, umemhurumia na umemuita ainuke katika tabu yake, katika shida yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna jambo Yesu anahitaji jioni ya leo kutoka kwako. Yesu anataka jambo kutoka kwako. Wewe ambaye unajua bado haujaokoka, wewe unajua bado maisha yako bado yako dhambini, unajua wewe kwamba maisha yako bado yako katika uovu, na jioni ya leo umesikia sauti hii. Peke yako hauwezi, huwezi ukasukuma gari ukiwa ndani ya gari. Lazima ukubali kushuka, lazima ushuke kwenye huo mti kama Zakayo, umwambie Yesu nisaidie. Jioni ya leo yuko Yesu anataka kusaidia. Unajua wewe maisha yako hayako sawa na Mungu, na ungetamani jioni ya leo upokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mahali ulipoinua mkono wako, unajua kabisa mimi bado sijaokolewa na ninatamani leo nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niishi nikimtumikia, nikuwe nikimtumikia, niishi nikifanya kazi pamoja na yeye. Inua mkono wako, nataka tuombe pamoja na wewe. Hata kama uko mbali, inua mkono wako mahali popote ulipo. Unataka kumpokea Yesu, unataka kuitika Yesu anaposema inuka uokolewe, inua mkono wako mahali ulipo. Uko msaada jioni ya leo.
Iko damu ya Yesu. Unajua hujaokoka na ungetamani kuokoka. Asante mama unayenyosha, asante kijana unayenyosha. Chukua hatua ya pili, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, chukua hatua ya pili. Najua hudumu mnasaidia. Sogea hapa mbele, wewe ambao unajua haujaokoka na ungetamani umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Najua wenyeji wetu mnawajua ambao hawajaokoka na walinyosha mkono, wasogeze hapa mbele. Iko damu ya Yesu. Maisha ya mtu mmoja yanakwenda kubadilika. Maisha ya mtu mmoja yanakwenda kubadilika. Piga makofi kwa ajili yao, piga makofi kwa ajili yao. Maisha ya mtu mmoja yanakwenda kubadilika. Asante dada yangu. Maisha ya mtu mmoja yanakwenda kubadilika. Iko damu ya Yesu. Wewe ambao uko huko mbali, umesikia neno la Mungu. Wewe ambao unacheza mpira, najua ulikuwa unacheza mpira kwa sababu maisha yako sio ya mpira. Maisha yako yanamtaka Mungu. Ulikuwa unacheza mpira, lakini masikio yako yako huko. Acha mara moja, njoo huko uombewe. Njoo huku tuombe kwa ajili yako. Hata vipawa vyako vitakuwa ukiwa na Yesu. Iko damu ya Yesu hapa, iko damu ya Yesu hapa. Chukua hatua. Kuna mama mwingine leo amenyosha, chukua hatua, sogea hapa tuombe pamoja. Sogea hapa tuombe pamoja. Uko msaada wa Yesu, uko msaada wa Yesu Kristo. Iko damu ya Yesu inayonena mema jioni ya leo. Iko damu ya Yesu inayonena mema jioni ya leo. Uko msaada wa Yesu. Yesu anayeokoa na kubadilisha maisha ya watu yuko hapa jioni ya leo. Yuko hapa jioni ya leo. Yuko hapa jioni ya leo. Na dakika mbili na kungojea wewe. Na kungojea wewe, na kungojea wewe. Na kungojea wewe. Na kungojea wewe, na kungojea wewe. Uko msaada wa Yesu. Uko msaada wa Yesu. Na kungojea wewe. Yes Lord, yes Lord. Sante Yesu Kristo. Sante Yesu Kristo. Sante Yesu Kristo. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya huyu dada ambaye amepokea na huyu baba ambaye amepokea Yesu. Weka mikono yako kifuani, msaidie mtoto mara moja. Jehova Baba wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya mwanao huyu, kwa ajili ya wanao hawa ambao jioni ya leo wamekubali kuyatoa maisha yao kwako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, imeandikwa kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Anapokiri kwa kinywa chake usikie toka mbinguni. Wanapokiri kwa vinywa vyao usikie toka mbinguni, katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Kwa damu na kwa jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu tunakushukuru. Fuatishani maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimelisikia. Maisha yangu yaliyokuwa katika hali ya kufa, jioni ya leo ninayatoa kwako katika jina la Yesu.
Jioni ya leo nayatoa kwako katika jina la Yesu.
Nipe maisha mapya ndani yako Yesu.
Nipe maisha ndani yako
Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, hata utakapokuja nikawe na wewe milele.
Ufute jina langu kwenye kitabu cha andika jina langu kwenye kitabu cha
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ufanye makao katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Mkutano mzima sasa, omba kwa ajili ya watu hawa ambao wamekubali kumpokea Yesu jioni ya leo. Bwana, tunaweka mikononi mwako watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya damu yako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya mamlaka yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila silaha iliyofanyika juu ya watu hawa haitafanikiwa, na kila ulimi unaoinuka tunahukumu kuwa ni mkosa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba jioni ya leo. Yesu yupo hapa kuyahudumia maisha yako katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako uliyoachilia katika mkutano wewe Bwana. Asante kwa ajili ya nafsi hizi ambazo jioni ya leo umeziokoa e Bwana, na majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Tunaomba damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya Yesu yenye uweza ikatakase maisha yao na kuyabariki maisha yao jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunawaweka mikononi mwako Mungu aliye hai. Endelea Bwana kuwalinda, endelea Bwana kuwapigania, ni katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele jioni ya leo. Usiondoke, Yesu yupo hapa. Nataka sasa tukafanye maombi na maombezi kwa ajili ya wenye shida mbalimbali. Tunajua Bwana Yesu ni Mwokozi na Bwana Yesu ni mponyaji.
Umekuja mahali hapa, Yesu anaenda kukuponya katika jina la Yesu jioni ya leo. Kwa hiyo kama uko hapa unahitaji uponyaji na Bwana yaponye maisha yako, eneo lolote la maisha yako, unaweza ukasogea mbele tukaenda tukaomba kwa ajili yako. Kumbuka ya kwamba Yesu akikugusa maisha yako hayawezi kubaki kama jinsi yalivyo. Yesu alipoligusa lile jeneza, msafara ulisimama. Kuna kitu kinatakiwa kisimame kwenye maisha yako. Yako mateso yanatakiwa yasimame kwenye maisha yako. Yako matatizo yanatakiwa yasimame kwenye maisha yako. Viko vifungo vinatakiwa visimame. Kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako vinahitaji kusimama jioni leo. Na tunaenda kumuita Yesu, anaenda kugusa maisha yako, na kile ambacho kinatesa maisha yako kinaenda kusimama katika jina la Yesu. Uko hapa ni mgonjwa, unahitaji uponyaji. Una shida yeyote, unahitaji Yesu akuguse. Nataka tukaombe kwa ajili yako. Unaweza kusogea hapa mbele, alafu Yesu anaenda kugusa maisha yako katika jina la Yesu. Kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uchumi, au kwenye eneo lolote lile ambalo unahitaji mguso wa Yesu. Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote. Haya ni maombi kwa ajili ya watu wote. Haya ni maombi kwa ajili ya Yesu. Nisikilize nikwambie. Wengine hawaelewi ni kwa nini tuko hapa. Mtumishi wa Mungu aliponishirikisha kwa habari ya kuleta huduma ya injili Manyara, yeye alikuwa na maono tu ya kuleta injili ya Yesu Kristo Manyara. Kwa sababu mimi ni rafiki yake, akaona mimi niwe mwenyeji wake wa mkutano na huduma ambayo ataileta Manyara. Kwa hiyo akaniambia niandae maeneo lolote waje kufanya huduma. Akaniambia niandae eneo lolote, Babati au popote pale. Unajua Manyara ni kubwa. Sasa katika kumuomba Mungu,
Yes.
mara ya kwanza tulipojadiliana na mke wangu tukaomba mkutano, tukataka kupeleka mbuyu wa Mjerumani na tukamshirikisha, naye alikuwa yuko tayari kabisa tupeleke mbuyu wa Mjerumani. Lakini baada ya kuomba tukarudi tukamwambia mkutano unatakiwa kufanyika Magugu. Unaelewa eh? Mkutano unatakiwa kufanyika Magugu. Na tukamwambia tumemwomba Mungu na tunaona kabisa kwamba mkutano unatakiwa kufanyika Magugu. Kwa hiyo hapo tukaendelea na maandalizi. Kwa hiyo hatuko hapa kwa bahati mbaya. Yesu amekuja Magugu. Nataka nikwambie Yesu amekuja Magugu.
Amen.
Yesu amekuja Magugu.
Amen.
Na kama amekuja Magugu, kuna vitu vinaenda kuguswa na Yesu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema kuna vitu vinaenda kuguswa katika jina la Yesu na Yesu. Yesu alipogusa jeneza, msafara ukasimama. Nataka nikwambie Yesu akigusa maisha ya mtu, kuna vitu lazima visimame katika jina la Yesu. Nasema kuna vitu lazima visimame katika jina la Yesu. Kama kuna uharibifu wa shetani unaendelea kwenye maisha yako, jioni ya leo Yesu anaenda kugusa maisha yako katika jina la Yesu. Na ninapozungumza kuna vijana wanaendelea kucheza mpira pale, Yesu atagusa maisha yao jioni ya leo. Wako kama vijana 10 hivi. Nataka nikwambie Yesu atagusa maisha yao, hata hamu ya kucheza mpira hawatakuwa nayo katika jina la Yesu.
Yes.
Na kucheza mpira sio vibaya, lakini kwa sababu wanacheza mpira wakati mkutano unaendelea mahali hapa, Yesu atagusa maisha yao katika jina la Yesu. Nasema kuna vijana 10 wanaocheza mpira pale, Yesu atagusa maisha yao katika jina la Yesu.
Amen.
Nimemuona Yesu akigusa maisha ya watu na kubadilisha maisha ya watu. Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Wangapi jioni ya leo wanatamani Yesu aguse maisha yao? Yaani unachohitaji jioni ya leo ni Yesu kugusa maisha yako. Wacha Yesu aguse maisha yako. Wacha Yesu aguse ndoa yako. Wacha Yesu aguse uchumi wako. Wacha Yesu aguse biashara yako. Hiyo biashara uliyokatia tamaa, wacha Yesu aiguse leo. Hiyo ndoa iliyokatia tamaa, wacha Yesu aiguse leo. Nataka nikwambie hiyo nyumba, wacha Yesu aiguse leo. Hiyo duka, wacha Yesu aiguse leo. Uko tayari Yesu aguse maisha yako jioni leo? Haya maombi hatakuacha jinsi yalivyo. Umekuja hapa ni mgonjwa, Yesu atagusa mwili wako, utakuwa mzima katika jina la Yesu. Uwe una shida yoyote ile, muamini Yesu jioni leo, atagusa maisha yako na maisha yako yataenda kubadilika katika jina la Yesu. Hebu nyosha mikono yako juu na funika macho yako, nyosha mikono yako juu. Unaponyosha mikono yako juu, unamwambia Yesu, ninaomba uniguse wewe leo. Nimeguswa na watu wengi sana, maisha yangu hayajabadilika, lakini Yesu leo ninaomba uniguse. Ninaomba uniguse. Nataka nikwambie kama Yesu amekusudia mkutano huu uje Magugu, ataenda kuwagusa watu wa Magugu, ataenda kuwagusa vijana wa Magugu, ataenda kuwagusa wanawake wa Magugu, Ataenda kuwagusa wanaume wa Magugu, na maombi haya tutakaye kwenda kuyaomba saa hii, Yesu atapita katika viwanja hivi, atagusa maisha ya watu, atagusa afya za watu, atagusa ndoa za watu, atagusa uchumi wa watu. Maandiko yanasema mkono wa Bwana sio mfupi hata ashindwe kuokoa, hata ashindwe kuponya. Yesu anaenda kunyoosha mkono wake kwa watu wa Magugu, anaenda kunyoosha mkono wake kwa vijana wa Magugu. Nyosha mikono yako juu. Ninapoenda kuomba saa hii katika jina la Yesu, mkono wa Bwana utapita kuponya jioni leo. Mkono wa Bwana utapita kufungua maisha ya watu jioni leo.